Ni aje? Ni nini inaendelea?
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome to our show. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Hello guys, so Annie, welcome back to our show. I'm Susan Chialedi.
Hello, good people. Welcome to our show. I'm TNC Kenya. So, guys, sisi as Kenyans, we are so frustrated by Oga Obinna. Guys, venye umejua, tumekuwa tukifuatilia hii love ya Oga Obinna na demu wa Facebook. You know, guys, sisi kama in-laws wa online, yani tumeinvest sana in this love such that yani guys, wewe mwenyewe unakaanga tu ukitaka kujua what is happening between the two of them. But guys, of late kumekuwa na rumors zenye zimekuwa zikienda hivi na hivi kuwa Oga Obinna anakuanga na mrembo mwingine. And pia kuna huyu jamaa anaitwa Omosh anakuanga PA wa Oga Obinna. Alifanyiwa interview akasema kuwa Oga Obinna na demu wa Facebook huwa hawana kitu, hata hawana, yani they are not in love. But watu walikasirika sana na wakatukana Omosh, yani wakamtukana, wakamwambia hata asiwahi ongea tena kuhusu demu wa Facebook, hata asiwahi mpost. Yani watu walimchukia kabisa mpaka wakamwambia vyenye anakaa vibaya, sura mbaya. Yeah, but guys, hizi rumors zimekuwa zikienda kuwa Oga Obinna anakuanga in love with msichana mmoja anajiita Riz Magana. Riz Magana. And watu like okay, watu hawaamini, wamekuwa tu like okay, inasemekana, but watu hawakuwa sure. Sasa jana kuna mtu mmoja alienda kwa hoteli akapata Oga Obinna na huyo Riz, akampiga picha alafu akakuja akatuma kwa mtandao. Let me tell you, Kenyans are so heartbroken. Let me tell you, Wakenya wamemtukana Oga Obinna, wamemtukana, wamesema even they are going to unsubscribe to his all YouTube channels because amewafanyia vibaya sana. Guys, kumbukeni kuna this time Oga Obinna alikuwa aachilie video about the woman KE. Hii ni mahali alikuwa anachagua bibi. And watu walikuwa so frustrated kusikia ati Oga Obinna ama kuona Oga Obinna akienda kutafuta bibi kwa ile kipindi ilhali ako na demu wa Facebook. So even they had to stop kufanya hiyo kipindi ya the woman KE. Hiyo alikuwa anaenda kutafuta bibi kwa hiyo kipindi ndio aconcentrate na demu wa Facebook. Sasa vyenye aliacha, kulikuwa na final yenye ilikuwa iachiliwe, hata haikuachiliwa. 'Cause sisi kama watu wa online, yani tuko tu kwa ile love we have invested. Tunataka tu tuwaone pamoja, tunataka tuwaone ndio hao wameenda beach pamoja, ndio hao wameenda kupiga mpira pamoja, ndio hao wameenda swimming pamoja. Hivyo ndio vitu zenye sisi tunataka. But let me tell you, kwa ground mambo ni tofauti. Today we are so frustrated. Tumesikia uchungu sana kuona Oga Obinna amekuwa akituchezea, amekuwa akicheza na heart zetu. So it's hey, ni vibaya Jackson, ni vibaya sana.
Kwa manze, mimi kama mwanaume ile jambo ambalo nitasema ni kwamba watu they need to first follow up the story, wasikilize both side. Kwa sababu ya nini? Sisi wanaume ni watu ambao tuko na mambo mingi sana, na mimi demu wa Facebook wakati alishikwa mkono na Oga Obinna, Oga Obinna alikuwa ni kama helper kwa maisha yake. Yeye ndio alimshika mkono, wakaandika mkataba ya kwamba atamwamshia Facebook yake na pia vilevile atafanya nini, atamtengenezea YouTube channel yake na pia akampatia mpaka manager, unanielewa? So Oga Obinna ni kama brand kwa maisha ya manzi huyo manzi wa Facebook, kwa sababu guys, mkiangalia vizuri huyo msichana tangu alipokuwa kwa Churchill hakuna kitu ilikuwa yake inaenda vizuri. Alikuwa anaitiwa tu kashoka moja na ni hivyo. Huyu msichana na unajua hana ile roho ya kuombaomba kwa TikTok kama wakina Hannah Benta, unaona Wakina Cindy, unaona, wakina Nyako. Yeye hakuumbwa namna hiyo, unaona. Yeye alikuwa anakuja TikTok, yes, lakini ukiangalia yeye watu walikuwa wanakuja tu wanapiga story pale na anaishia. Hata mimi mwenyewe pia nimekuja pia before nikapiga naye story pale na nikaishia. Huyu msichana mkikumbuka, alikuwa ni msichana ambaye alikuwa anatamani sana kutoka, lakini nyota yake ilikuja kuangazwa na Oga Obinna, unaona. So hii ni kipindi yenye wamekuwa kiact, but wakati wamekuwa wakiendelea kuact hiyo kipindi, on the process, huyo msichana amekuja akakuwa mnoma zaidi kwa hiyo kipindi. Akakuja sasa ikakuwa anaita hii kuita sijui babe sijui nini hiyo kitu babe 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 babe. Unajua kuna Wakenya huku nje hawajui ya kwamba kuna clout chasing. Unaona, that is what we call clout chase, kwa sababu Oga Obinna yeye anachukua manzi wa Facebook kama dada yake, wala sio mpenzi, lakini kwa mitandao wana act ni kama wanapendana. Wazazi wa manzi wa Facebook wanajua Oga anachukua manzi wa Facebook kama beshte tu, unaona, wa kikazi, unaona. Na hata ukiangalia wakati wa maandamano ya Gen Z, wakati walikuwa nasema anguka nayo, wakati Oga Obinna alikuja kwa Facebook, alikuja yeye kama Mkenya, alikuwa amekuja kusupport mafans wake na pia vile vile kurepresent nchi yake pia vile vile, watu wasione ni kama yeye pia vile vile ako upande wa Ruto, unaona, na hiyo regime yake. That's why alikuja na manzi wa Facebook na angewachilia manzi wa Facebook aweze kuumizwa na tear gas. That's why unaona alikuwa so defensive towards her, unaona. Na ile kumshika alikuwa anamshika mpaka anambeba, ilikuwa inaonyesha ya kwamba huyu manzi ndio the reason why I am Oga Obinna, because Oga Obinna hii time kidogo amepatana na manzi wa Facebook, ameachieve vitu mingi sana, ameachieve vitu mingi sana, unaona. So yeye manzi wa Facebook ni kama utajiri wake, so wanga na protect hii utajiri at all cost. Juzi mmeona amenunulia huyu msichana gari, yote ni ku appreciate ile kazi yenye na ambayo wanafanya nini, anamfanyia. Lakini kama angekuwa ni demu yake, sidhani kama angemnunulia gari kama hiyo, angemnunulia gari kubwa. Lakini anamnunulia gari kulingana na vile ambavyo income inaingia, the way anatengeneza pesa, hivyo ndivyo anafanya nini. Na hiyo gari si ati ni gari ambayo ati Oga Obinna alienda kanunua cash, hapana. Hiyo ni gari unaweza enda Mombasa ukapatiwa gari ukaambiwa ulipe polepole, inawezekana. So kwa hii vipindi, wakati tunaona hizi vipindi zisitufanye tukue wakili ailale tudhani ya kwamba ati sasa Oga Obinna ati anahanya huyo msichana. Huyu Oga Obinna ni mtu ako na watoto na hao watoto wako na wao, unasikia hata si watoto wa mama mmoja, hao wamezaliwa na watoto wa mama karibu watatu ama ni wanne if I'm not wrong. So Oga Obinna ni mtu ambaye amekuwa kwa hiyo life na hiyo life ndio ya life yake. So msikuja hapa kumjaji na kusema ati ya kwamba ameacha ati Oga manzi wa Facebook. Amemwacha na nini? Hakuna kukulana na kulana, hawalali pamoja, hajampatia mimba. Ati sasa ndio mseme ati amemwacha na amemwacha na mtoto after kumzalia? Hapana. Hiyo ni imagination yetu wenye tunataka tu kuonyeshwa vitu ambazo tunataka kuona. Lakini mnaonanga tu manzi wa Facebook mwenyewe akihojiwa anasema ya kwamba Oga Obinna ile kumsaidia amemsaidia, hata wai mgeuka. Sasa unamuonanga anamuitanga babe darling, babe darling. Hiyo ni kipindi. Hiyo ninafanya hiyo kipindi inakuwa interesting. Lakini sasa nyinyi mnataka tu apendwe, mnataka apendwe aje? Oga Obinna hawezi penda manzi wa Facebook. Oga Obinna ni mtu anashinda akiwaambia yeye anapenda wanawake wenye wako na makalio makubwa kwa kina Ambare. Hamsikiangi? Manzi wa Facebook sio type ya Oga Obinna. Yeye manzi wa Oga Obinna, yeye kama ni mwanamke analala na yeye, ni mwanamke lazima kuwe na makalio makubwa. For example huyu Liz, mnasema Liz Magana. Liz Magana, wewe juzu nani TNC jua ule mlimuona ama unajua huyu mwanamke. Je, ako na makalio madogo kama manzi wa Facebook ama ako makalio yake ni makubwa?
Ako na makalio kubwa.
Makalio ako na makalio makubwa, si ni kweli? So Oga Obinna hata watoto wake kwa nyumba wanajua baba anapenda matako kubwa. Unaona? So Wakenya tu tutajaribu kuwa wapole, tujaribu pia kuenda na flow. Unaona?
Na tuache kuweka akili yote pale. Manake Oga Obinna walisaini mkataba. So msije mkampiga vita, mnaenda mnamtukana, mnamuita venye yeye ni mweusi. Kumbuka hata manzi wa Facebook ni mweusi tu kama Oga Obinna, hawana tofauti. These people wako na the same color, ni weusi. Naweza dhani walitoka wa Sudan. They are all the same. Ni makeup ninafanya hata manzi wa Facebook anaonekana makeup na hizo simu expensive. Lakini manzi wa Facebook hajawahi change despite yeye kupata pesa ama kuanza kuishi maisha mazuri. Huyo msichana, kama kuna mwanamke mwenye anakuanga na roho mzuri, ni huyo manzi wa Facebook. Huyo demu wa Facebook, she's one of the best. Anajua kutafuta wasanii, anajua kuchunga brands zao. So wakati nyinyi mnaenda kurusha mawe, mnamtukana, mnasema mna unsubscribe kwa sababu amecheat manzi wa Facebook. It is very wrong manze, it is very wrong. Huyu ni mwanaume bwana, na ako na pesa na ako pia na feelings. Lazima aishi maisha yake kando na ile maisha ya mtandao. Na kama kuna mwanamke anakuanga na urafiki na yeye wanakulananga, lazima pia tumrespect na pia turespect uamuzi wao. Sababu huyu jamaa, hii maisha yenye mnaona kwa mtandao nyingi ni ile yenye anataka ionekane, lakini kuna ile yenye hataki ionekane. Kwa sababu sasa akianza kuonekana na wanawake wengine kando na manzi wa Facebook, ata lose mafans. Ata lose mafans. So wakati aliona nyinyi mnataka kuwaona wakiwa pamoja kama bibi na bwana, ndio kwa maana aliamua sasa ku concentrate na hiyo content, kwa sababu hiyo ndio mnataka, na at the end of the day anapotoa anapata views. That is what matters. Kwa sababu hata labda ule dem mwenye ako na yeye, mwenye mnasikia ya kwamba mnamtukana akiwa na yeye, huyo dem labda hataki kuolewa. Kuna wanawake huku nje, wacha nikwambie, hao wanataka tu kuwa na mwanaume no strings attached, mnakulananga tu, lakini hakuna mambo ya relationship hapa, mambo ya nini, hapana. Hii mambo ya sijui oh sijui nini, ah ah. Lakini yeye mwenyewe akisikia na miss mwanaume anakupigia simu unaenda. Na wewe pia ukisikia una miss mwanamke unampigia simu, mnakutana, mnaenda, mnamalizana. Lakini hii maneno ya kusema ati watu mmekasirika sana ati kwa sababu amewacha manzi wa Facebook kama anahanya manzi wa Facebook. TNC, kusema ukweli hapo mmeniangusha kwa sababu ya nini? Huyu jamaa kwa kweli, kusema ukweli, ako na watoto wengi. Na hawa watoto hawana mama. Hayuko ready saa hii ku settle na mwanamke yoyote ambaye ni young age kwa sababu ya nini? Hataelewa. Huyu jamaa sasa hivi yeye ana concentrate na watoto wake. Ana concentrate na watoto wake. Mambo ya relationship kwanza aliamua kuweka kando kwanza watoto wake wakue. Kwa sababu sasa hivi mahali yenye yako amejaribu ma relationship zote haziwork. Wanawake ukishafika pale wanakuja wanaanza kumfanyia vituko. Hata ile relationship ya mwisho yenye alikuwa nayo ya mwisho na baby mama haikuisha vizuri. Kwa hivyo this man Oga Obinna anafanya kazi nzuri sana Kenya. Mimi na support kazi yake. Na huyu jamaa yale maneno ameona Kenya ni mengi. This man is big. He's doing well. Hakuna mtu hawezi taka kuwa kama yeye. So tafadhali please tuache kuingilia maisha yake na tuache kusema ati anahanyana sana. Anahanya nani? Kuna siku manzi wa Facebook alikuja hapa akawaambia ati huyu ndio bwana yangu. Anamuitanga tu dear darling wakati wanafanya naye show, wakati wanaimba na yeye, wametoa mpaka ngoma, wanaitana darling. Kuna wakati aliwakuja akawaambia sasa from now on tumeoana officially. Wakati alikuwa nyumbani mliona kulikuwa na kamera all over. Media yote ilienda huko hivyo wakati alienda kutembelea manzi wa Facebook. Kuna mahali uliona akimuintroduce Oga Obinna kama bwana yake? Yeye alimuintroduce kama a brother, a good boss. Hakuna mahali penye alimuintroduce pale kama bwana. Kwa sababu kama angekuwa nini wangekuwa wana date mila wa Luhya especially wa huko kwa kina manzi wa Facebook. Hakuna vile Oga Obinna angeenda pale bila kutoa mahari ama aende aingie kwa hiyo nyumba yenye inatengenezwa bila kutoa mahari. Kwa hivyo guys, tafadhali let us be realistic, tuache kukua hivyo. Tusupport manzi wa Facebook wakiwa na Oga Obinna. Hii mambo ya kusema ati mnamchukia, mnamsubscribe, nyinyi hamjawahi pendwa. Kuna wanawake wengi hapa hivi hawajui mapenzi ni nini na hawajawahi pendwa, hawajawahi experience love kutoka kwa mwanaume. Hao ma relationship zao zenye walikuwa nazo zilikufa hata kabla hata zijaanza.
Wengi wakaachwa na mamimba, na huwa wanaona kama kwa mapenzi yao wangekuwa wanapendana wale wapenzi wenye walikuwa na wao, ingekuwa kama ya manzi wa Facebook. Hapana, huyu demu wa Facebook hiyo ni kipindi, my friend. They are trying to make a living out of this internet. Hata mimi Jackson venye mnaniona namna hii, kuna vitu mingi sana ambazo tumekuwa tukifanya kwa hii mtandao za clout chase. Wengi hata wanadhani ya kwamba Ivano ni bibi yangu, ni mpenzi wangu. Lakini kando na hiyo, mimi ni mtu niko na maisha tofauti, niko na mke na niko na watoto. Na ile siku nitawaleta hapa kwa mtandao, mtawaona at the right time. Lakini hizi vitu za mtandao ni mambo za kupass time, my friend. Tunajaribu tu kuonyesha watu this is the way to we are supposed to live, lakini sio ati sasa juu mmeniona na Ivano tena kidogo tu mkiniona na mwanamke mwingine muanze tena kunipiga mawe, oh, Jackson ameacha Ivano. Tafadhali ni vizuri pia saa zingine wakati mnaangalia hizi vitu, angaliangeni hizi vitu pia vile vile na akili. Tuache kuangalia hizi vipindi na akili yetu yote ikiwa pale, alafu baadaye tunaanza tukishapiga mtu vita tushamwangusha, ndio baadaye tunakuja tunasema haya, kwa hivyo ilikuwa ni uongo, na already ushafanya damage. Sijui kama unanipata vizuri, TNC.
Yeah, nakupata vizuri and that is very very right. Me from the word go nilijua ni kipindi and because nimekuwa nikifuatilia sana watu wenye I think mna join mtandao saa hizi, achani niwaambie kabla Kenya ikuje kukua, unajua Kenya about the social media, Tanzania ilikuwa mbele yetu, alafu sisi tukakuja. So kuna kitu inaitwa kiki, na hiyo ilianza wapi? Ilianza Tanzania. Saa hizi ndio Wakenya wameanza kujua hiyo crowd chase and whatever. So mi nilikuwa nazijua. So time yenye niliona Oga Obinna na demu wa Facebook, nikaona watu ni kama wanafurahia sana. Wakiongea tu hivi unasikia watu wamesema ai, na mbona hawa watu wanaangaliana ni kama they are in love. Ni kama saa hizi Jackson ako hapa, nimwangalie hivi, usikie mtu mwingine amesema ati nimemwangalia na macho ya nini? Ya love. Of which si ukweli. Unaona? Sasa watu tukienda next time watuone na yeye tumepiga picha, wanaiweka hivyo. Unaona? Tukienda tena watuone tuko mahali tunakunywa chai na yeye, they are so in love. Unaona? So sisi tulijiwekea kitu yenye haikuwa. Alafu sasa cause wale nao wameona hiyo ndio kitu yenye tumependa vyenye Jackson amesema, wakajua this is what we will serve them. Na cause hiyo ndio kitu yenye wanataka, acheni tuwapatie. Guys, msichukie hao watu. Hao watu walitupatia kitu yenye, acheni niwaambie, mimi nilikuwa najua, but yani nilikuwa napenda venye walikuwa pamoja. Yule unaona, cause unajua pia watu huku pressure ya watu ni kama inanipush ni believe. Niende kubelieve, aya watu wako in love. Ye. Kwanza nikisikia, unajua kuna tu video twingine tunawekangwa pale TikTok, tunaendaga na slow motion hivi. Yani unaona macho inaenda hivi naangaliana hivi naangaliana. Unaona hiyo slow motion, unaona hii kweli hii ni upendo iko hapa. But acheni niwaambie guys, mkiamini vitu zingine za mtandao mtakuwa na stress, mtakuwa so so heartbroken, mtatukana watu bure, mtaenda muunsubscribe, mtafanya mambo mingi mbaya. Unaona? Ni poa sometimes kufurahia na to enjoy like ni love, but saa hizi inafaa pia mkuwe mna tofauti, kuna ile utofauti wa crowd chase na mambo ya ukweli. Cause pia nimeona watu wameibiwa pesa na watu wanafanya crowd chase. Nimeona mtu wanacheza hata ni kipindi. Unajua zile vipindi tu zenye tunaonanga kwa TV, mtu amekufa nini nini na zinachezwa pale. Unapata watu wanatoa pesa. Na kwanza wana create group ya WhatsApp. Wanatoa pesa. Ha? Nao wale cause nao wanasema okay, si tumepewa. Wakose kuchukua, wanachukua. Ili hali wale watu wenye wanatoa hawajui hiyo ni kipindi. So tukue na tofauti ya kipindi, crowd chase na true love. Kama ni wa Jesus, wa Jesus saizi wakiachana, au watu they have been in true love. But mujue sometimes they do fake. Si kila kitu yenye wanawaonyesha ni ukweli. Vitu zingine wana create ndio wapate pesa. Unaona? Guys, achani niwaambie kuna this familia kubwa ilikuwa inaitwa the Ace Family. The Ace Family walikuwa, yani ni watu walikuwa wanajiweka maisha yao sana kwa mtandao. They have been in so much love.
Nini channel yao iko na 18 million mkiangalia the Ace Family. But huo mwanamke alisema ile time waliacha kupost kwa that channel, huo mwanamke alisema nimechoka sana to fake the life. Unaona, wamekuwa wakifake, but huku nje watu wanafikiria au watu they are in love, but wao kila siku wanapigana, but wakiamka wanasema we have to shoot the video, wanaenda wanashoot video. Unaona, watu wanasema wanapendana kwa mtandao na to the background mambo ni tofauti. So guys, acheni mambo ya mtandao isitupatie pressure. So demu wa Facebook acheni tumpatie love yake. Oga Obinna amemsaidia sana demu wa Facebook. Acheni niwaambie guys, si rahisi upate mtu mwenye atakushika mkono hivyo. Hata kama ni kipindi wamecreate, ni kipindi mzuri sana, imefanya at least demu wa Facebook amegrow. Na pia unaona Oga Obinna he's a very kind guy na ako na roho mzuri sana. Si unaona akileta mapolitician, akiita watu wakubwa wakubwa pale, anaambianga demu wa Facebook kuja uwasalimie. Pale wakisalimiana ndio wanamnotice, unaona. Maybe wakipata kitu, wakipata kazi huko utakuwa maybe wale watu ni watu wenye wako na kazi kubwa sana, watasema mi nataka nifanyiwe promotion na demu wa Facebook. Unaona, nimeona watu wengine mpaka wanakuja pale wanapatia demu wa Facebook pesa because of who? Oga Obinna. So guys, acheni tuache chuki, kwa saa hizi kuna watu wenye wametukana sana. Yani mi nimeona hizo comment, nimesikia uchungu sana, wamemtukana Oga Obinna. Wengine washaenda ku unsubscribe. Guys, kama ume unsubscribe, go unsubscribe. Enda usubscribe to that channel. Yeah, so guys, that is it. And we kipindi tumepewa, lakini yani hiyo mapenzi ilikuwa mapenzi ilikuwa tamu watu wangu. Hiyo mapenzi yani mpaka Eric Omondi akakuja akatudanganya akatuambia ati demu wa Facebook huwa wanalala na Oga Obinna. Na yeye pia anataka trade, eh? Lakini ni poa guys, at least tumefurahia for that time tumefurahia, na najua pia Oga Obinna atakuja tena wafunike, na mtafunikika tu, mtafunikwa tu. So that is it. Yeah.
Yeah. So guys, kama vile ambavyo tu mmesikia nimesema na vile ambavyo mmesikia TNC amesema, tafadhali msikuwe watu wa kudanganyika haraka. Unaona? Msikuwe watu wa kudanganyika. Watu wana trend na vitu mingi sana, kama vile uliona 2K alikula pesa nyingi sana za watu. Na hiyo loyalty test yake wa nyinyi watu mpaka mapasta watu wanafanyiwa mpaka mapasta fake wanakuja. Unaona? Watu wanatoka mpaka Tanzania wanakuja. Nyinyi na nyinyi mnachanga, watu wamechanga pesa wengi sana kutoka ng'ambo. Kuna watu mpaka wamepoteza pia title deed kwa hizi maneno. Kwa sababu nyinyi mnataka kuambiwa vitu mnataka kusikia. Kwa hivyo Oga Obinna angetaka kutrend na vitu kama hizo za kuwaibia, angeweza, lakini yeye aliamua kutrend na mapenzi. Na kwa sababu mapenzi ni sabuni ya roho, na kila mtu anataka kupendwa, kila mtu anataka kuona mtoto wa manzi wa Facebook atafanana aje. Juu huyu msichana kumbuka pia ako na mayai, na hizo mayai pia angetaka pia kuleta viumbe duniani na hizo mayai zake. Na baba ya mtoto wangependa akuwe nani? Akuwe Oga Obinna. Mumeona paka kwa kitanda vile huyu msichana alienda kalala kwa ile ni wimbo ama nini? Alienda kalala kwa kitanda kubwa, akalalia vizuri kwa bedroom. Watu wakaanza kusema ni ukweli, mambo yenye sijui Eric Omondi alisema ni ukweli. Guys, kuna kamera ziko pale na watu wamejaa hapo, ni kipindi inaaktiwa. Wachengeni kuona tu kitu mnakumbuka, mnaona tu ni hivyo. Hapana. Please. Tafadhali. Kama mnapenda kitu yenye Oga Obinna anafanyanga, tafadhali pia mpende pia vile vile nini? Mpende pia vile vile kazi yake. Na tukifanya hivyo najua tutashukuru Mungu. Au vipi?
Ukweli, that is it guys.
Yes.
Yeah, and guys, so wewe just eka maoni yako pale chini tusikie uko na lipi la kusema. Guys, tunawapenda sana. Kindly subscribe to Jackson 254, TNC Kenya, Susan Chiarede or Susan Ariana. Subscribe to our channels. Guys, acheni tuendelee kuspread vibes poa.
Si ndio? So guys, sisi tunawapenda sana, acheni tuachie hapo and we will see you in the next video. Bye bye.
Bye bye. God bless you.
Amen.
Ah.